Sasa mzee wangu, imekuwa mtamu sana hii.
Ehe. Ndio.
Na hii tunaenda kumaliza sasa kwa ukimya yetu ile.
Na ndio.
Shisha baki raundi tumalize tuondoke. Shisha baki ground kuna vitu vya chini ya kapeti.
Bana, usajili kuhusu Chama vipi? Kuhusu Chama vipi? Chama vipi bana?
Achana na chama, kuna kubwa sana. Chama sasa inabaki. Chama imesemekana ile ilikuwa propaganda tu. Chama iko saki na rejea Msimbazi kwa mubashara.
Mbona nimesikia kwamba ana mpango wa kuvunja mkataba na Simba kuliko.
Hawezi kuvunja kwa sababu tayari Simba nasikia ana mke imeandaliwa Tanzania.
Mhm.
Sasa iliyoko ni kwamba upande wa pili imewaka moto.
Mm.
Najua nasikia sasa hii inaenda kwenye uchaguzi, si ndio?
Mm.
Sasa msamini mko mkataba imeisha.
Mm.
Na sasa kuna ingine msamini mpya imekuja imetia B3.
Mhm.
Sasa imesemekana nani msamini ya zamani imerejea na B2.
Mm. We.
Sasa ni kwamba ilivyokuja na B2 watu wakasema itatosha kinua mgongo kama tasukuswa.
Mm. Ndio.
Maana yake tunaenda kwenye chaguzi vipi tukisukuswa itafaa inua mgongo ati mpe mpya.
Ehe.
Sasa nasikia sasa tena tafutana vipi hii yenye tatu nzuri.
Sasa nimesikia habari kwamba Simba wameachana na Saido Ntibazonkiza.
Haiwezekani Simba hijaacha. Unajua nikwambie kitu kimoja.
Wali kwenye dili lile nasikia wameachana naye kwa sababu baadhi ya viongozi wakaona kwamba
Kamba siongozi ndo ameongea.
Mm.
Unajua sasa hii silabu ya Simba sio mtu mmoja anasajili, sasa ni mzee mwenyewe kaingia sronti.
Mzee nani? Tajiri.
Bosi msema sasa hii haitaki mtu ingilie katikati.
Mo. Kwa hiyo anamwaga hela. Sasa si lazima watu wa scouting wawepo ili aweze kupata mchezaji bora.
Nasikia sasa imechukua scout mwenyewe, yeye ndiye scout, yeye ndo selection, anachagua sile selection player, yeye ndo kila kitu sasa hii.
Mm.
Nasikia sasa hakukaliki vile pale.
Nasikia habari inasema kwamba yule Morel Sila yule kutokea Guinea anatua Simba na kila kitu kimeenda sawa sawa. Alafu kwa taarifa za ndani kabisa chini ya uvungu zinasema ni Chama aliyochangamka.
Nasikia.
Yaani mchukue Chama wawili alafu ndo ule jamaa.
Ndele jamaa. Sasa unajua kwa nini?
Ni noma. Anacheza nafasi ya Rally Bwalya ambaye naye za ndani zinasema anaondoka.
Na hujajua kusikia sasa. Unajua kwa nini msee imeingia front page mwenyewe? Imesemekana ilikuwa inataka irudishe ile Mnigeria iloseli.
Yupi?
Ile iloseli Simba.
David Oto Etop.
Kwenda kuuliza, kwenda kuangalia kumbe watu wanataka 10%.
Etop. Kashtukia mchezo.
Mzee akasema, safari hii atatua mwakani kama atakisanya vibaya.
Naingia mwenyewe.
Shabiki imewaka moto.
Alafu kuna ingine nimeisikia ambayo inajua na wewe umeisikia. Nasikia Azizi Ki huko mjini.
Tayari muda sana.
Azizi Ki amekuja Dar es Salaam?
Toka
Mbona wewe ulituambia ameenda Pyramid?
Kule ilivyoenda sikakutana ule kule ale jamaa janteteni sana, alimuita tu akaambia njoo.
Mm. Mm. Mhm.
Alivyoenda pale akaambia tafuta sehemu ya kulala kwa hela yako, kesho tutaongea.
Mm.
Jamaa akabadilishia tiketi ya ndege.
Nimesikia
Kuangalia hivi tu simu imefika tiketi ya ndege Tanzania.
Nimesikia hizo habari kwamba Azizi Ki bana anakaribia kumalizana na Young Africans.
Kaunda.
Yanga bana wamevalia kidete kumsajili Azizi Ki. Na Azizi Ki bana, cha kushangaza leo amewafollow kwenye Instagram Simba pamoja na Yanga. Yaani amewafollow Simba na Yanga Azizi Ki.
Sasa yes, yote hayo.
Ina maana anachezesha sasa hivi mzani.
Unajua nikwambie kitu ni kama
Na naambia yuko mjini hapa hapa anakamilisha usajili.
sehemu aliyewekwa kaekewa watu watano.
Watu watano wamlinde.
Sasa kaekewa na mabinti wawili na wengine wawili.
Mm.
Sasa nasikia wale mabinti wawili wa upande wa pili wengi anajua Kiingereza, wengine wengine najua Kifaransa.
Make. Mm. Mhm. Ndio.
Sasa sisikii najua Kifaransa.
Ndio.
Kwa hiyo sasa hivi sasa ni mmoja anamwambia Simba, mmoja anamwambia, kila mtu anaelezea. Sasa yeye ametulia, yani yeye yuko kama mtalii tu.
Mm.
Kwa hiyo anaweza akaenda Yanga, lakini maana naona Yanga 70% wanaweka hela pia.
Ishi ni kwamba sasa kinachoangalia ni dola. Dola tu inaangaliwa.
Yanga nasikia watu wameungana, wameweka mzigo mkubwa, wanamtaka Aziz Ki.
Na sasa hivi watu wanaongea na mpambe yake.
Na kingine
Kaja na mpambe.
wanasema hawataki kumwacha Saido Ntibazonkiza ubora ule, alafu wafanye makosa wasipate mchezaji mwenye ubora kama ule.
Tena. Unajua nikwambie vilabu vya Simba na Yanga ilivyo. Sasa hii hapa inaangalia ambayo itamuiba. Kuna mmoja ukisikia Aziz Ki imeenda Zanzibar imeisha sasa.
Ukisikia Aziz Ki ameenda sasa?
Yaani imetolewa Dar es Salaam imeenda Zanzibar, kwa hiyo kazi imeisha.
Yeah, kuna taarifa kwamba Simba wameshakamilisha usajili wa Moses Phiri. Ni swala la ni yeye tu kutambulishwa Moses Phiri ambaye atachukua nafasi ya Meddie Kagere ambaye ataachwa, lakini pia Chris Mugalu pia anaachwa na nafasi yake inachukuliwa na Cesar Manzoki.
Ni kitambo, ni swala la muda tu ya kutambulisha. Ataachwa anaelekea zake.
Yule Manzoki yule.
Ndio tena mjele msongo ile.
Naambiwa Manzoki. Manzoki amekaribia, amefikia fikia patamu.
Kwenye mazungumzo. Unajua wachezaji wanaotokea hasa Afrika Mashariki, nakaga mazungumzo yao sio marefu. Hainaga.
Nasikia Saidi Hamisi Ndemla Bijuma mzee wa mashuti marefu.
Ndio.
Nasikia anaenda wanalambalamba pale Azam FC.
Na anaweza akaelekea kule.
Tetesi zinasema hivyo. Chini ya uvungu.
Sio namba. Naambia kwamba Simba B na Simba 2.
Ala. Ala.
Naambia tupeane. Simesikia supu nayo inaelekea Simba.
Tubadilishane.
Kama supu inakuja hatari sana mzee.
Ya Masai. Ya Masai. Habari ya Masai. Ya Masai.
Sports Vibe.